Naam, bila shaka buheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV, karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kuangazia machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kuangazia Kurasa kwa hili. Watanzania leo wameadhimisha miaka 53 ya uhuru wa Tanzania bara, zamani iliyojulikana kama Tanganyika, ambapo mnamo mwaka 1964 iliungana na Zanzibar na kuunda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maadhimisho hayo yamefanyika kitaifa jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Uhuru, ambapo mgeni rasmi alikuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye pia ni Amiri Jeshi Mkuu, ambapo mara tu baada ya kuingia uwanjani alipigiwa mizinga 21. Sherehe za maadhimisho hayo zimepambwa na gwaride lililoandaliwa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, ambalo pia lilivishirikisha vikosi vya Jeshi la Kujenga Taifa JKT, polisi na magereza, ambapo Rais Kikwete alikagua gwaride lililoandaliwa na vikosi hivyo. Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa Ilala Bungoni katika mtaa wa Mafuriko jijini Dar es Salaam nchini Tanzania wamelalamikia shirika la umeme nchini Tanzania TANESCO kwa kushindwa kuiondoa nguzo ya umeme iliyo katika hatari ya kudondoka na hivyo kusababishia wakazi hao kukosa umeme kwa muda wa zaidi ya juma moja hivi sasa. Wakizungumza na Kurasa, wakazi hao wamesema licha ya wafanyakazi wa shirika la TANESCO kufika katika eneo hilo mara kwa mara, lakini wamekuwa wachukue hatua za kuibadilisha nguzo hiyo na kurejea katika hali ya kawaida, jambo ambalo wamesema linawasababishia kuendelea kukosa huduma ya umeme.
Nguzo kwa kweli imeanza kuinama muda mrefu. TANESCO wanakuja, wanafikia tu huko mwisho, lakini huko hawafiki. Sasa jana kuna gari ambalo ndio ilikuwa likujua kama kuna nyaya ambazo zilikuwa zimeinama, kwa badala ya kupita ndio likabidi ile nguzo lidondoke, tukabidi watu tutawanyike.
Tatizo limetokea zaidi ya wiki. Alipotokea tatizo zaidi ya wiki ile, ilipotokea tatizo tu soon tukawafahamisha TANESCO. Na emergency walikuja wakatoa chuma kinachopokea umeme kutoka kwenye nguzo kwenda hapo shuleni. Maana pale ndo palikuwa na hatari zaidi. Wakatoa hilo, lakini tukawafahamisha kwamba na hii nguzo tumeshapa taarifa. Wakaiangalia wakasema watakuja wenzetu, ila sisi ni watu wa emergency. Basi wakawa na survey kila siku mpaka jana kabla nguzo kudondoka ile saa 1 walikuja hapa.
Ya umeme imeniathiri kutokana na biashara zangu hapo za stationery na biashara zangu za duka zinahitaji friji. Kwa kiasi fulani zimeniathiri, na unavyojua TANESCO anaweza katuzungusha hata wiki, wiki mbili, na ni hatari, kuna watu wanapita, ni njia kubwa hii, magari, watoto. Kwa hiyo wafanye haraka tu, kwa sababu hii inaweza ikaleta hatari zaidi hapo.
Tuhitimishe Kurasa kwa hili. Wananchi wa Tandale kwa Mtogole jijini Dar es Salaam nchini Tanzania wametishia kwenda kwa uongozi wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kushinikiza kuondolewa kwa mkandarasi aliyepewa kazi ya kuondoa taka zinazohifadhiwa pembezoni mwa barabara ya Tandale kutokana na mkandarasi huyo kushindwa kuziondoa taka hizo kwa wakati. Wakiongea na Kurasa, wananchi hao wamesema licha ya kulipia ushuru kwa mkandarasi huyo, lakini bado taka hizo zimekuwa zikikaa muda mrefu bila ya kuondolewa, huku watoto wadogo wakicheza karibu na zinapotupwa taka hizo na hivyo kuhatarishia usalama wa afya zao.
Hizi taka zinatuathiri kwanza kwa afya yetu, kwa watoto. Watoto kama hao unawaona wadogo, wanapokaa mazingira haya wanapata magonjwa mengi. Kila chumba kinachangishwa shilingi 1000, na nashangaa pesa zile viongozi wanachukua na gari haliji, linapita juu kwa juu.
Tunaomba serikali tusaidie, si wananchi, kwa sababu tuna watoto, watoto wanatembea peku, si wenyewe tunatoka huko tunatembea peku, maanake sijui hata tuseme vipi kwa kweli. Tunaomba tu serikali tusaidie ili tuwe vizuri na watoto wetu na afya zetu.
Athari ni nyingi kaka, kwa sababu hizi kwanza zinatoa wadudu zikikaa muda mrefu. Wadudu wanatembea wanakuja mpaka huko nakoona kote wanatembea. Alafu watoto wadogo kama hawajui athari za hizi taka, kutwa nzima utakuta wapo wanacheza huko.
Sisi taka kukaa muda mrefu hapa zinatuathiri sana. Kwanza pale kuna biashara za uza samaki jioni wanawekaga meza zao na harufu mbaya. Sisi wenyewe pia wafanya biashara ndogo ndogo, tunauza vitumbua, tunauza chai. Kwa hiyo pia wateja kidogo wanakasirika kwa mataka yaliokuwepo hapa.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha Kurasa, jina langu Steven Mumbi, nikutakia utazamaji murwa wa vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.